Sasa
Kabla hajaendelea, maana tukitoka tumetoka.
Ehe. Eh.
Maana tulimaliza ile.
Ndio.
ndio.
Sasa sisi wakazi wa Kawe tunafanyaje mbunge wetu hajaonekana karibia siku ya tatu?
Na hilo swali zuri kweli.
Maana tukitoka tumetoka.
Tukitoka tumetoka, hatuwezi kurudi tena.
Kutoka tumetoka.
Tulimalize, tulifunge ile.
Tulifunge ili na unastahili kusema kweli kwa sababu ni mbunge wako na ujui
Mm.
Na hakuna kipindi muhimu kama hiki
aliko, yuko mafichoni. Kama hiki
Mm.
cha kuelekea salama.
cha lala salama hiki.
Mm.
Hiki mbunge ndo anakuja.
Ndio kipindi ambapo anatakiwa alale na wananchi.
Hiki mbunge anakuja bwana, nishakamilisha hili, nishakamilisha hili, nishakamilisha hili na nini.
Sasa sisi tufanyeje? Tuende tufanyeje? Maana mbunge aonekane tu. Tufanyeje? Mnatushauri nini kama wananchi wa Kawe?
Kama wananchi wa Kawe.
Maana sisi tunataka tunafanyaje?
Sasa sijui haya mafichoni ni ya muda au atakuwa muda au kwa muda mrefu zaidi.
Mm.
Lakini
Hata hatuelewi yani.
katika hali ya kawaida chumvi si inatakiwa wananchi na wenyewe waanze kuhoji.
Kabisa. Wananchi nao wanatakiwa wahoji kwa sababu yeye ndio kiongozi wa eneo.
Lakini sasa mbunge inasemekana yuko salama. Sasa hatuwezi kuhoji. Sisi tumuhoji wakili wake.
Sasa nimeona andiko moja hapa, anasema mkuu wa wilaya ya Ubungo Albert Msando anasema Askofu Josephat Gwajima ajitokeze kutoka alikojificha, aeleze umma nini kilichotokea, huku akioji kama hana makosa, kwa nini anawaogopa polisi?
Ndio.
Si unasimamia haki? Unadhani umeonewa? Sasa kwa nini ujitokezi?
Ndio, nimemsikia jana vizuri tu.
Anahoji Msando.
Mm.
Na wewe umemsikia vizuri
Sana tena. Tena ni kabisa kwa maneno yake wala sio kwa kuandika.
Mm.
Nimemsikia.
Sasa nyinyi mna hoja ya kusikilizwa nyinyi wananchi wa Kawe.
Sasa ndio hiyo. Sisi au tubanane na mwanasheria wake anayejua alipo.
Bwana Kiba Kamatala, bwana
Kibatala.
Basi ngoja tunarudi hapa.
Hili jambo sio dogo.
sio.
Kurasa za magazeti.